Welcome back. To matters business news, the government has intensified a cross-border nationwide crackdown on outlets importing substandard seeds and selling them to farmers. Kenya Plant Health Inspectorate Service Kephis Chairman Joseph M'uthari, who was speaking during an inspection at Namanga One-Stop Border Point, says several unscrupulous traders are on the radar of security agents in efforts to avert cross-border import of substandard seeds.
We are putting on notice those unscrupulous seed traders who are selling fake seed, that our inspectors will come and arrest you and take you to court according to Seed and Plant Varieties Act. So ensure that you don't trade in uncertified seed.
Haja kubwa ni kuhakikisha kwamba tusiweze kuleta magonjwa na pia vijidudu ambavyo pia zinaweza kuathiri ama kuleta madhara kwenye mimea.
Kulikuwa na kongamano la kimataifa kuhusu umuhimu wa mbegu bora, na hapo pia tulikuwa tunaongea ili wale watu wanakuza mbegu hapa Kenya pia mbegu iwe ya rahisi, ili wakulima wengi wawe wanamudu kununua mbegu. Tuangalie ni nini inafanya bei ya mbegu iwe rahisi, kwa sababu bei ikiwa rahisi, wakulima wataenda kununua mbegu ingine wanafikiria ni mzuri, lakini sio mbegu bora.